Sasa ni
Anaomba ndala yule mtoto. Anko, wewe anko nanunua kesi. Sasa wewe na misuli yote unashindwa kumtoa.
Poze kwanza.
Anko, anko.
Wewe mtu gani anakwepa?
Kaa kwenye taulo hapa, njoo. Bado. Kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Wewe unamsaidia wewe. Unamsaidia nani unamsaidia? Ulizaliwa naye. Ulizaliwa naye.
Kibo!
Njoo, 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 njoo. Maji masafi. Twende mimi nikupatie kuna kesi. Twende. Anateleza atanikumbatia. Kaa chini bwana, leta maji, chukua maji, chukua maji. Tulia basi. Kaa hapo nikuogeshe. Tulia basi. Sogea, sogea. Sogea, sogea, sogea.
Happy birthday! Happy birthday!
Twende, twende, twende. Leta hiyo.
Moja kwa moja tuko katika tukio la birthday party ya Sadiki Anyandwile Sanga, mkurugenzi wa DSS TV, ambapo siku ya leo ameweza kupaniki na kuchukia kulingana na kumwagiwa maji. Moja kwa moja ukimcheki sura yake siku ya leo imebadilika. Tuweze kumuuliza.
Naam, kama kawaida tuko eneo la tukio katika tukio la kuweza kusherehekea birthday party ya ndugu yetu Bwana Sadiki Sanga almaarufu kama DSS. Nadhani wote mnamfahamu. Siku ya leo kidogo kabadilika, anaonekana mwali, anamelemeta namna gani vipi? Usishangae, sio kwamba labda alikamatwa kwa swala la fumanizi au vipi. No, ameweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo siku ya leo mtoto wetu mwali wetu tukitoka hapa tunaenda kumvalisha nepi. Nadhani kuna watu wamebeba nepi hapa. Tunakupiga nepi moja au pampers watu wazima. Lakini tukitaka aweze kuongea mawili matatu.
Bwana Moffat.
Hebu tumsikilize yeye anazungumzieje swala la kuzaliwa kwake.
Mimi najisikia fresh tu na nimependa support yenu watu wote ambao mmekuja kwenye happy birthday yangu, kwa sababu kwanza ni happy birthday ya kwanza kwangu. Na nashukuru kwa sababu Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Asante kwa kuwa nimevuna. Sasa mimi ndo muogeshaji maarufu sana kwenye happy birthday za watu wengine, lakini leo kimekuja kwangu fresh. Hata hivyo nilikuwa sijui kama leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Lakini kuna mshikaji kaniambia tu bana happy birthday, da nakumbuka kweli.
Okay.
Hivyo.
Na swala la
Lakini Bwana Moffat anasema kuwa amejisikia vizuri baada ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini wakati huo akiwa anamwagiwa maji alionyesha hali ya kupanic.
Unajua nini, maji hayana mwenyewe. Kama hivi mmenimwagia oili, mimi nijua maji tu, unaona? Sasa maji mpaka oili, alafu mnaning'ang'ania mpaka watu wanataka kuja wanaingia ndani, wanataka kuchafua sofa na nini, unajua inakuwa sio poa.
Ya, ni surprise. Manake hata ulipokuwa umezaliwa, ulipokuwa mdogo, haujauliza kwa mama ulichafua vitu vingapi? Ulichafua vitu vingi sana. Hakukudai. Kwa hiyo siku ya leo tumeweza kukumbushia ulivyoweza kuvichafua nusu, hata robo hujafika leo tulivyokuchafua. Kwa hiyo ujue kwamba yapo yanayoendelea. Baada ya hapo tutatoka, tutakuwa kwenye party. Haya, anyway, katika swala jingine unaweza ukashauri nini watu kwa umri ulioweza kufikia na miaka ulioweza kuishi duniani? Unachukulia vipi jamii?
Mimi nashukuru jamii yote kwa ujumla, kwa sababu kwanza pongezi zangu kubwa sana ziende kwa kina mama, kwa sababu mimi nikiwa na miaka 8 nilimpoteza mamangu kipenzi, lakini nashukuru wakina mama wote kwa sababu walinilea, yani pamoja na kwamba mamangu alikuwa ameondoka, lakini sikupungukiwa wakina mama wengine, na naambia big up sana, asanteni sana kwa kunipa maadili mema. Niko hapa ni kwa sababu wakina mama wamechangia, niko hapa kwa sababu wakina baba wamechangia, niko hapa kwa sababu nyinyi marafiki zangu mpo. Kwa hiyo nasema tu watu wengine, kama inawezekana, kama maji unayoogopa happy birthday usifanye.
Okay, na unazungumzia vipi swala la birthday yako? Imeonekana imetikisa sehemu nyingi, watu wote wamepania huko. Kwa nini wapanie kuja kushiriki kwenye birthday yako wewe na sio watu wengine? Yaani imeweza kutokea kama jam, kama vile ilivyotokea kupotea kwa Mo, watu wote wanaweza kujadili. Vivyo hivyo swala la birthday yako na watu wote wameweza kujadili na wamelipania sana. Unaweza ukasema ni nini kimesababisha hadi watu wote wapanie kuhudhuria birthday ya bwana DSS?
Yani mimi naamini kwanza nina Unajua watu nachofahamu mimi ni kwa sababu naishi na watu vizuri, lakini pia wameamua tu kunikomesha, unajua, kwa sababu na mimi huwa nawamwagia wao maji. Kwa hiyo walivyoona, hata hivyo hata kuna wengine wako Mbeya.
Wapo safarini, watu wamekataza hii sherehe yani mpaka wafike. Kwa hiyo ujue kwamba kuna take two. Yani baada ya hii sherehe kuna sherehe, kuna mtu katengeneza kachumbari ya pilipili.
Hapana jamani. Hapana.
Anataka kidogo uoge.
Hapana.
Haya ni mapenzi ya Zanzibar hayo, ya pwani.
Inatosha. Inatosha.
Labda kitu kingine nataka tujue. Baada ya hili hapa, nini kinachofuata?
Kinachofuata kwa sasa, kwa sababu naona kama tuko hapo ofisini na sherehe itafanyikia hapa hapa nje. Kuna jiko pale la nyama, kuna keki iko hapo. Sijui kama keki imefika.
Kisu utakuta kila kitu.
Lakini inaonekana keki hii umezidisha madukodiko sana, umefanya upendeleo wa hali ya juu. Hebu tuambie, ni watu wote unaofanyia hivi au bwana DSS ndio umempendelea sana?
Kiukweli inategemea na mwenyewe anavyotaka. Mtu utakapokuja nataka keki yangu iwe ya aina fulani, nitakufanyia vile ambavyo nataka mwenyewe.
Kwa hiyo kwa mfano mimi nikiomba keki hapa, kitokee kipara changu na sura yangu katika hii keki, inawezekana?
Of course inawezekana.
Lakini kingine nataka kujua labda hii keki.
Asante, nitakutafuta.
Naona ya material jinsi mnavyotengeneza. Sasa sisi tuambie kidogo mtengenezaji.
Keki tumetengeneza kawaida na ni keki ya buttercream icing kama unavyoiona, na wala sio fondant. Fondant ipo kidogo tu kwa ajili ya kupendezesha basi, na iko salama kwa kula na ni nzuri zaidi.
Mama wao.
Watu asante, asante, asante. Jamani, kama tunavyoweza kuona mambo yanavyoendelea. Hebu shuhudia kule kina mama wanakimbia, wamekuja wakina mama kutoka sehemu mbalimbali. Nadhani yote mnayaona yanayoendelea hapa. Mama, mtoto wako ndio huyu hapa. Nenda kamkumbatie mama, kasherehekee siku yako ya kuzaliwa. Nenda kwa mama. We, mama subiri mwanao. We mama.
Nashukuru sana watazamaji wa DSS TV. Kama unavyoona, nashukuru sana aliyenitengenezea keki hii. Unaona ina logo zote za DSS TV, lakini pia kuna maneno ambayo yameandikwa hapa DSS TV, ulipo tupo, happy birthday Sanga Mahenge. Nashukuru sana kwa wewe ambaye umenitengenezea keki. Mungu akubariki sana kwa sababu ni siku yangu ya kuzaliwa, siku special sana. Asanteni sana, niwatakie siku njema. Asante sana.
Lakini pia naona uko na dada hapa ameshika keki amependeza sana. Hem, tuambie dada unamfahamu vipi Sanga Mahenge?
Namfahamu kama kakaangu, ni kakaangu, yani amenilea, nimekuwa, yani toka nakuwa mpaka sasa hivi nimefikia hapa, najisikia sana burudani.
Unajisikia burudani. Umemwandalia nini leo?
Nimemwandalia kitu amazing. Yeye mwenyewe kwanza hajawahi kukiona, nataka nimfanyie surprise.
Maana nimeona katika ile zoezi la kumfanya hivyo alivyo sasa hivi ulikuwa una moyo sana. Nani, kwa nini umemfanyia vile?
Nimfanyie hivyo kwa sababu ni siku yake ya kuzaliwa, hajawahi kufanya hivi, hajawahi kutokea.
Basi okay.
Andaliwe tena, mimi nataka atoke, mimi sio keki ya baridi.
Tupo hapa na kampuni ya Freedom Entertainment.
Yes.
Labda Freedom Entertainment mnamfahamu vipi huyu Sanga Mahenge?
Huyu ni mshikaji wetu ambaye tumeanza naye game, sababu mara ya kwanza alikuwa ni mwigizaji. Kwa tulianza pamoja, tulikuwa pamoja na huenda bado mpaka sasa tuwaga tunashirikiana.
Nasikia mmemfanyia surprise hii birthday yake. Kitu gani ambacho kilifanya mpaka mkajua siku yake leo ya kuzaliwa?
Unajua si ni mshikaji wetu wa karibu tu, tumefahamiana muda mrefu, kwa tunajua kuwa leo ni happy birthday yake. Kwa tukafanya mchakato kama hivyo wa kuvizia vizia, kunyapia nyapia, tukampata.
Kwani birthday za huku naona mnafanya mtu mnamuogeza maoili, mnamgaragaza. Kwa nini mnafanya hivyo?
Ujue wakati mtu anazaliwa alifanya vitu vingi sana. Alichafuka, alikuwa ni mtu ambaye huenda uwezo usingemtamani, lakini ndo amekuwa mtu mzima. Alikuwa yani ile ni siku yake inaashiria siku alivyokuwa anazaliwa, ndio maana tunafanya hivi.
Poa baba. Unaitwa nani labda?
Yes. Naitwa Baraka Kayala au Simbalikile, natokea Freedom Entertainment, Steps to Success, Tunduma.
Sasa hivi.
Nzuri, habari yako?
Labda sisi nazungumza na nani?
Nazungumza na Mary Mwaitebele.
Mimi Matebele nimeona leo una speed sana. Hizi speed umezitoa wapi?
Baada ya kumwona mtoto wangu amemwagiwa oili, alafu anataka kunikumbatia.
Kwani ulikuwa hujui leo anazaliwa?
Hakunipa ripoti, nimeshangaa vipeperushi.
Lakini umesikiaje mtoto leo kuzaliwa?
Nimefurahi sana, naona kama niko Meta. Nampa hongera sana, nimefurahi sana, maana ni watu wengi wakati wa umri wake wengi wamefariki, lakini yeye bado yuko hai.
Labda ni kitu gani ambacho tumemwandalia kwa siku ya leo ambayo anapata kuzaliwa?
Siku ya leo nina keki nyumbani, inabidi ndio nimpe.
Leo full keki, full nyama, full nini, eh?
Na pilau ipo.
Basi.
Ya ndugu mtazamaji wa DSS TV, usikose na usichelewe kusubscribe kwenye channel yetu DSS TV Tunduma TZ. Ingia kwenye Facebook DSS TV ulipo tupo.